Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Kipindi chetu cha leo tunawaletea maajabu ya mama huyu kuthubutu na kujenga nyumba ya kupangisha. Narudia tena, kipindi chetu cha leo kinawaletea maajabu ya mama huyu kuthubutu na kujenga nyumba ya kupangisha. Jamani, tunaongea katika Inuka Umiliki, lakini tutamiliki pesa bila kujenga, bila na kuwa na makao ya kwetu, bado tutakuwa hatujamiliki. Umeona eh? Kwa hiyo sasa tunamleta mama huyu ambaye tumemleta na fundi, watajielezea na fundi ataelezea jinsi ya kujenga nyumba na jinsi ya huyo mama alivyojenga. Sasa wapenzi, tunakubaliana maisha ni mipango, maisha ni akili. Umenielewa vizuri eh? Yaani bila ya kufanya hivyo bado hujafikia chochote. Yaani wewe una hela nyingi bado umepanga. Wewe una hela nyingi ukizeeka huna makao, kwa sababu hutokuwa na uwezo wa kupanga tena. Kwa hiyo mimi sitaki niongee mengi sana, ninataka umsikilize fundi alivyoelezea hatua kwa hatua, and then anakuja na mama mwenyewe anaelezea kwa kidogo sana jinsi alivyoweza kuanza kujenga. Sasa hii yote nataka nikutie moyo wewe ambaye unasubiri milioni 5. Hii yote nataka nikutie moyo wewe unayesubiri milioni 3 kuanza kujenga. Kwa hiyo inawezekana kwa hela yoyote ya kuanzia ubuyu, hela yoyote unayofanya, unauza miogo, wewe unauza mchicha, wewe unauza chochote, vyote vinawezekana. Maisha ni mipango. Shilingi 1 ina thamani, 1,000 ina thamani, inategemea unaipangilia vipi. Sasa naomba tusichukue muda sana, karibuni mwasikilize fundi na huyu mama.
Ndugu zanguni, kuna kitu nataka niwaambie. Kuna watu wengi wanaamini kujenga nyumba ya vyumba viwili au chumba kimoja mpaka uwe ni mfanyabiashara tu au uwe unafanya kazi serikalini. Mimi siwezi kuamini hicho. Kwa sababu gani? Hata kwa mfanyabiashara mdogo mdogo anayeuza ubuyu ana uwezo wa kujenga vyumba viwili, au mama ntilie, au mtu ambaye anayeuza aliyeajiriwa labda house girl ana uwezo wa kujenga hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Tofali moja linauzwa shilingi 1200. Kwa mwezi unalipa shilingi 60,000 au 100,000. Una uwezo wa kuwekeza hardware hizo 1200, 1200 hizo. Watu wengi wanazidharau 1200, lakini ukikusanya ni hela nyingi sana. Mfano kama umelipwa shilingi 15,000, umepita njiani umenunua mahindi, nipe muhindi wa shilingi 1,000, umekula. Naomba unipe ndizi, umekula. Unaona? Naomba unipe machungwa. Lakini hiyo hela kama umejiziki kidogo ukaamua kuiweka hiyo hela ukaiwekeza kwenye tofali, shilingi 1200 inakuletea tofali. Kwa mfano, nyumba ya vyumba viwili inaingia tofali 900. Kipiga mahesabu hapa, 1200 mara 900, 1,080,000. Hiyo 1,080,000 kwa mtu ambaye anayelipwa 100,000 kwa mwezi, ana uwezo wa kukaa mwaka mmoja na akawa tayari ana vyumba viwili vya kwake kabisa alivyojenga. Mfano, sisi binadamu huwa hatutegemei mshahara, tusimama lupurupu. Mfano kama bwana, naomba unipe vocha ya buku, mshikaji wako amekupa labda kama 1,000, unaona hiyo 1,000, au naomba nifate vitu fulani hivi, unaona utanipa shilingi kadhaa badala ya kumwagiza mtu fulani, unaona umeshapata labda kama ni sehemu ilikuwa inatakiwa iende kwa 3,000, wewe ukarahisisha ufanye hiyo kazi kwa shilingi 2,000. Hii 2,000 kwa mtu aliye na akili ataweka 1,200, 800 atatumia, tayari ashapata tofali. Haya, hizo tofali 900 kwa uzoefu wa kwangu mimi, tofali 900 zinaingia simenti 15. Hizo simenti 15 na simenti moja inauzwa shilingi 16,500 hardware. Kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuwekeza hiyo shilingi 16,500 hadi kufikia hiyo mifuko ambayo inayotakiwa, Unaona? Hiyo mifuko ambayo inayotakiwa hapo ya simenti, mfano 900 kugawa kwa 900 kugawa kwa 50, tunapata labda ukienda sana zege na nini kila kitu mifuko 18 kwa matumizi ya kawaida. Mifuko 18 mara 16,500 unapata kama 297,000. Sasa 297,000 ni hela ndogo sana kwa mtu aliye na malengo. Walio wengi wanaamini kwamba nikipata milioni 2 ndo nitaanzisha ujenzi. Hapana, hata ukiwa na shilingi 50,000 ukianza kuwekeza, yani inawezekana. Inawezekana ukawekeza shilingi 50,000 alafu ukawa na nyumba yako nzuri kabisa. Unaona? Mfano kama nondo inauzwa shilingi 18,000 kiwandani, lakini hardware unakuta ni shilingi 20,000 hadi 22,000. 20 hadi 22,000 kwa mtu kama saidi ya fundi. Saidi ya fundi analipwa labda shilingi 20,000 au 15,000 kimo cha chini. Unaona? Kwa siku 10 tayari ana uwezo wa kununua nondo za kutosha foundation, akimeki shilingi 10,000, elfu kumi kumi. Elfu kumi kumi ina maana kwa shilingi 20,000 au 15,000 ana uwezo wa kula 5,000 alafu 10,000 akameki. Unaona? Ila mimi jinsi ninavyojua siku zote asilimia zote yani ni kujikubali. Mdada, mkaka, mbaba, mimi ninachowaomba muwe na amani ya moyo cha kwanza, mjikubali kila kitu ambacho mnachokifanya, mjione mnaweza. Tusiwekeze sana mambo yetu kwenye starehe, mambo yetu kwenye matumizi ambayo sio ya lazima. Hebu tujaribu kuamka, tuchangamke, tuone ya kwamba sisi nayo tunastahili kumiliki majengo kama kwa mfano kama hii gorofa. Hii gorofa asilimia nyingi watu wanaamini kwamba aliyejenga hii gorofa labda amefanya kazi, yani au mfanyakazi mkubwa wa serikalini huko, au mchimba madini, au ni waziri, unaona, au mbunge. Lakini mwenye hii gorofa ni mtu wa kawaida sana, ni mtu tu ambaye anajikubali, kwa sababu mimi najua maisha yake jinsi yalivyo. Unaona, ni mtu ambaye anajikubali, anajikubali kulingana na kazi yake. Yeye kipato anachoingiza ni cha kawaida sana, hata watu wakubwa wa serikalini wanamzidi, lakini kwa maarifa alionao kichwani anaweza akamzidi mtu anayemiliki mabilioni, kulingana na kwamba yeye anaheshimu sana shilingi 1200. Unaona, shilingi 1200 yani ni pesa ambayo kwa mtu anaweza akamwomba, mfano kama mshikaji anaweza akaja, oya mshikaji wangu naomba unipe shilingi 1000. Unatoa tu shilingi 1000 kwa sababu unaona kwamba shilingi 1000 ni hela ya kawaida sana. Unaona? Hiyo shilingi 1000. Lakini shilingi 1000 hiyo kwa mtu ambaye anayejua thamani yake anaweza kuiheshimu sana na akajua ya kwamba inaweza kumpa mafanikio makubwa sana mbeleni. Nikizungumzia mfano chumba kimoja, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuanza chumba kimoja, hata kama ukiwa na shilingi 70,000 una uwezo wa kuanza chumba kimoja. Unaona? Hicho chumba kimoja unakianzaje? Unajua, unanunua tofali zako, kama ni tofali 100, unaona, tofali 100 au tofali 30 au 40, unaona, ukachimba msingi, ukajenga foundation upande huu, ukawekeza tena, ukaja ukajenga tena foundation upande mwingine. Ndani kadri unavyoenda unashangaa msingi umeshaisha. Unaona? Lakini asilimia nyingi watu walio wengi wameshazoea kwamba mimi nikiwa na 300,000 ndo nitachimba msingi. Hapana, hata kama ukiwa na shilingi 70,000 una uwezo wa kuanza ujenzi. Watu wengi wanaamini kwamba kujenga nyumba mfano kama ya kupangisha, labda tu unafanya kazi serikalini tu au mchimba madini au mfanyabiashara mkubwa. Hapana, haiwezekani. Inatakiwa mwanaume ujikubali, alafu pia utumie akili nyingi sana. Kwa mfano, mimi ni fundi, mimi nalipwa shilingi 15,000 kwa siku. Unaona? Hadi nafikia stage ya kuja kulipwa shilingi 25,000 kwa siku. Naamini ya kwamba nikiwa na familia nitaacha shilingi 5,000 ya kula, 20,000 naweza nikawekeza hardware, Nikajenga nyumba yangu nzuri na watu wakashangaa. Na uzoefu wa kazi jinsi nilivyozoea, nyumba ya kawaida inaingia yani matofali mfano kama 1200 unapata yani nyumba mbili ambazo za kupangisha, nikimaanisha kwamba chumba, sebule, choo, chumba cha wageni, jiko, choo cha public na vibaraza viwili, cha mbele na cha nyuma.
Kwa majina naitwa Fechina Elias Muni. Hapa ni nyumbani kwangu. Watu wengi wanafikiria kujenga mpaka uwe na hela nyingi, labda uwe na hela labda mamilioni ya pesa, lakini mimi sikuwa na mamilioni ya pesa, isipokuwa nilianza ujenzi wangu taratibu tu. Ni kwamba nilianza kuwa na chumba kimoja, taratibu taratibu nikawa na chumba kingine cha pili, nikaweka mpangaji, nikaanza nikipata hela ya wapangaji nakuja nachukua hizo hela naanza kunyanyua kununua tofali, nikafika nikaanza kununua nondo, nikafika sehemu nikanunua simenti kidogo kidogo tu mpaka nikafikia hapa nilipo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa nikamwita fundi, nikaanza ujenzi wa nyumba taratibu mpaka sasa hivi nimefikia hapa nilipo. Sio kwamba mpaka usubiri upate mamilioni ya pesa, hapana. Ukiwa na nia na malengo yote yanawezekana, kwa sababu we mwenyewe unakuwa umejipanga, unaanza vitu taratibu taratibu, mwishoni unafika unapohitaji kufika. Kwa hiyo sio lazima uwe na mamilioni ya pesa, hapana. Ni taratibu tu, unajenga kidogo kidogo, nafika mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Bado najikusanya kidogo kidogo, tafika sehemu nitapiga plasta, mwishoni nitapaka rangi, nyumba itakuwa nyumba tayari nzuri.
Bibi yangu huyu hapa, huyu bibi kazi yake sio kwamba ameajiriwa serikalini, hajaajiriwa serikalini bibi yangu, bali anafanya kazi ya kawaida, unaona. Na biashara yake anakaanga miogo. Anakaanga miogo, kipato chake ni cha kawaida sana, unaona, lakini ameweza kumeki bibi yangu hela hadi ameamua kujenga nyumba hii hapa. Alianza na chumba kimoja, baada ya hapo akapandisha cha pili, akaja akaweka cha tatu, akapangisha. Akawa anachukua hela za kodi anaziwekeza kwenye ujenzi tena mpya huu hapa. Na hii nyumba takribani imeingiza tofali 650. Tofali 650 ni chumba sebule, chumba sebule, huku ni vyumba viwili. Unaona? Yaani maximum kuanzia msingi hadi ilipofikia hapo, pamoja na kuweka madirisha, tumetumia kama 5,200,000 hivi. Unaona? 5,200,000, ina maana tumemaanisha kwamba tayari ashanunua mbao zipo ndani, bati ziko ndani, tulichobakiza tu ni kumuita fundi aje apaue, tupige plasta, iskimiwe, iwekwe rangi. Je, hadi kufikia hapa ameanzaje? Anauza miogo huku amepangisha, anachukua hela ya kodi shilingi 20,000 kila chumba tumepangisha shilingi 20,000 20. Hasa 20,000 ya vyumba vitatu shilingi 60,000 na hela ya miogo akija kuijumlisha tayari anapata matirio mazuri kabisa ya kujenga. Walio wengi wanaamini kwamba kujenga nyumba yani mpaka uwe umeajiriwa labda serikalini au unalipwa labda mshahara 500,000 au 1,000,000, unaona, ndio uweze kuchimba msingi uweze kujenga hata chumba kimoja. Hapana, hata kama unauza miogo, unaona, una uwezo wa kuanzisha chumba chako vizuri. Hata wewe uliye na shilingi 50,000 au 100,000 una uwezo kabisa wa kuanza ujenzi, unaona, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinacho mkwamisha mtu kwenye maamuzi. Kinachotakiwa ujikubali, afu uwe na uhakika wa kwamba unaona unachokifanya kipo ndani ya moyo wako. Mfano kama chumba hiki hapa, kwa mtu anayelipwa shilingi 15,000, mtu anayelipwa shilingi 15,000 kwa mwezi ana 450,000.
Hiyo 450,000 ukipiga mahesabu chumba kimoja, yani kinaingia kama tofali 350. Tofali 350, yani ukipiga mahesabu 350, yani tunakuja hapa 350 mara 1200, maana tofali inauzwa shilingi 1200. Unapata 400,000, 420,000. Kwa mtu anayelipwa shilingi 15,000 kwa mwezi, ana uwezo wa kujenga chumba kimoja ndani ya mwezi mmoja. Chumba hicho na bado akabaki na pesa. Kwa sababu gani? Yeye kwa mwezi anakuwa na 450,000. Halafu hapa kuna tofali 350 inagharimu 400,000 na shilingi 20,000. 30,000, yani hiyo inabaki kama ziada. Unaona? Ni uhakika kabisa inawezekana kwa mtu yeyote anayejikubali. Shilingi 1200 tu inaweza ikabadilisha maisha yako yote, ukatoka kwenye nyumba za kupanga ukaitwa baba mwenye nyumba. Kwa sababu gani? 1200 kwa watu wengi wanaidharau, wanaamua kununua bando, kujirusha WhatsApp na nini na nini, yani ili aonekane tu, yani picha picha nini Facebook huko. Lakini 1200 kwa mtu aliye na akili ana uwezo wa kujenga chumba chake kizuri, akakipiga plasta vizuri. Unaona, hata yule ambaye anayeuza ubuyu, usikate tamaa, hata kama una shilingi 50,000, anza ujenzi. Niwaambie mtu anayehitaji kujenga chumba na sebule. Chumba na sebule kwa mfano kama tofali moja linauzwa shilingi 1500, 200. 1200, 1200 mfano tukipiga hesabu hapa 1200 mara chumba na sebule ina uwezo wa kuchukua matofali 600. Tofali 600, 1200 mara 600. Unaona? Tunapata 720,000. Hata kwenye milioni moja haijafika. Unaona? 720,000. Hiyo 720,000 kwa mtu anayelipwa shilingi 15,000 saidi ya fundi kwa mwezi ana 450,000. Ina maana miezi miwili tu tayari ameshajenga chumba kimoja na sebule. Mfano, simenti inauzwa shilingi 16,500 hardware. 16,500 tukipiga mahesabu chumba na sebule matofali 600. Chumba na sebule matofali 600. Je, yanaingia simenti ngapi? 600 zinaingia simenti 8. Unaona? Hizo simenti 8 tukipiga mahesabu 8 mara 16,500 tunapata 132,000. Sasa 132,000 ukijumlisha na ile 720,000, unaona? Ukijumlisha 720,000 tunapata 852,000. 852,000 tayari una tofali za chumba kimoja na sebule na una simenti ya chumba kimoja na sebule. Yani ulichobaki tu ni kumlipa fundi kwamba chimba msingi tuanze ujenzi. Unaona? Kwa mtu aliyewekeza inawezekana kuwekeza kwenye hardware. Hardware sasa hivi wanakubali, watu wengi wanawekeza. Ukiwa na shilingi 10,000 yako unawekeza, shilingi 50,000 unawekeza, 100,000 unawekeza. Lakini hata yule ambaye ana kipato chake cha chini, usiogope kujenga nyumba. Kujenga nyumba yani ni hofu tu, na kuwa na hofu kwamba mtu ameshajenga nyumba yake, yani labda na hela nyingi. Hapana, ni wewe kucheza na akili tu. Unaona, kila kitu unachokifanya, yani in short, inatakiwa uwe unajua unafanya nini. Kila kitu unachokifanya ujue kwamba hiki na kiheshimu na nina uwezo kukichukulia yani kama doni fulani. Mfano kama shilingi 1000. 1000 walio wengi wanaichukulia kama ni pesa ya kimaskini, lakini 1000 ni bonge la milioni kwa mtu aliye na akili.
Matumaini yangu mpaka hapo mmemwelewa fundi alivyoelezea mahesabu yake, ameelezea kila kitu, na matumaini yangu sana mmemwelewa hata huyu mama, na matumaini yangu amekupa moyo wewe ambaye ulimsikiliza, na amekupa moyo sana. Natumaini mmechukua kitu yani hapo cha kuanza nacho. Tunaanza na kile kitu ulicho nacho, hatuanzi na vitu ambavyo unavisubiria, kwa sababu hatujui lini vitakuja. Kwa hiyo tunaanza na hivyo vijumba vidogo, baadaye tutajenga magorofa, magorofa juu ya magorofa. Kwa hiyo Mpaka hapa naona tumeelewana vizuri. Naomba tukapambane. Kwa nyinyi tayari mliokuwa na viwanja, muanze kitu chochote kile, na nyinyi ambao bado hamjawa na viwanja, mdundulize muweze kununua sehemu yoyote ile, kwa sababu masuala ya nyumba au masuala ya viwanja kila siku yanapanda value, kila siku yanapanda value. Utashangaa umenunua kiwanja kwa milioni 1 na umejenga, let's say umetumia hela ndogo, baadaye ile sehemu ikawa pesa kubwa sana. Mmeshuhudia sehemu nyingi hapo Kariakoo kuna nyumba zilizouzwa bilioni 1, milioni 800, lakini sio nyumba, baadaye inabomolewa, tunajenga magorofa Tandale kama anavyosema Manzese pale shuleni, vitu havishikiki. Kwa hiyo usiogope, popote pale anzia, na mji unapanuka na dunia inapanuka. Kwa hiyo usiseme huku ni polini wala wewe popote pale anza, maadamu wewe una sehemu ya kuanzia, wewe anza. Sasa basi, naomba mshare hii video kwa wote ambao bado ni vijana, damu inachemka, hata kwa wale ambao edi imeenda, bado mnaweza, msikate tamaa. Tunakata tamaa pale tunapofumba macho, tumeingia kwenye jeneza, ndio pale maisha yanaishia pale, lakini maadamu unapumua, chochote kile kinawezekana. Sasa wapenzi, msisahau kusubscribe YouTube na msisahau kushare video kwenye magrupu yenu ya familia kuendelea kutiana moyo, umeona, na kulike na kucomment. Na cha mwisho, bado tunaendelea kujifunza, bado tunaendelea kutiana moyo. Naomba udrop comment yako hapo, kama una swali, kama una nyongeza, vyote tutavifanyia kazi. Vya kujifunza tutajifunza, vya kujibu tutajibu. Jamani, nasemeni asanteni sana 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 wapenzi wangu ambao kila siku mnaingia kwenye YouTube channel na kusikiliza vipindi vyangu. Yaani mimi nawapenda sana kama vile nyinyi mnavyonipenda. Haya, asanteni sana. Bye.